إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما جاء ذلك في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، أيها المباركون، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، معاذنا الله وإياكم من الضلال والنار. رمضان فرصة المؤمن. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tuko katika chungu cha 10, Ramadhani 10. Kwa mashiati llahi, mbele yetu tuna wastani wa siku 19 kwa 20. Lakini kubwa sio kumaliza siku, wala isiwe furaha yetu kuzimaliza siku za Ramadhani, bali furaha yetu iwe tunatumia fursa zinazopatikana katika Ramadhani kujikurubisha zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo fursa na hii ndiyo furaha kwa kila Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya maneno yake alisema, lisaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofungua, maana yake ameumaliza mwezi wa Ramadhani akiwa na yakini na imani yale aliyoyasimamia katika mwezi wa Ramadhani yalikuwa ni matendo yenye kumpendeza Allah tabaraka wa taala. Maana yake umemaliza siku 30 za Ramadhani.
au siku 29 za Ramadhani, lakini ukafurahia kuimaliza Ramadhani kwa sababu ulizitumia fursa ambazo zimekukurubisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika moja ya maana inda fitrihi, furaha anaipata mfungaji wakati wa kufungua kwake, maana yake amemaliza mwezi mzima, kama ambavyo pia inaingia inda fitrihi pale jua linapozama, anapokuwa kwenye kikao cha kufuturu kwake. Tuna fursa nyingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo bado kuna Waislamu wanaghafilika na fursa hizo. Katika likaa yetu hii nitazungumzia fursa moja adhim ambayo imo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni kuomba dua. Fursa ambayo watu wengi hawajailahidh, hawajaigundua, pamoja na mazuri yote wanayoyafanya mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani, lakini watu wameghafilika ya kujua kwamba mwezi huu katika miongoni mwa fursa zake ni kuomba dua, kumuomba Allah tabaraka wa taala. Na msisitizo huu Allah tabaraka wa taala ameuashiria katika aya ya 189 kama sikosei, katika surati al-Baqara pale aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Mola wao tabaraka wa taala, fa inni qarib, waambie mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i, napokea maombi ya mwenye kuniomba, idha da'ani, pale atakaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, basi watake kujibiwa maombi yao kwa kuyaleta kwangu. Maana yake Allah tabaraka wa taala anawatangazia walimwengu kwamba yeye anatekeleza na kujibu kila ombi ambalo atapelekewa. Ukiwa na shida ya mtoto, peleka maombi yako kwa Allah. Ukiwa na shida, riziki zako zimekaa vibaya, peleka maombi kwa Allah. Mlango wake uko wazi wakati wowote. Ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li. Anotaka mwenye shida zake, anotaka majawabu ya shida zake, Allah tabaraka wa taala anasema alete kwangu na mimi nitatekeleza maombi yake ambayo ameyakadimisha kwangu mimi. Ambapo ni tofauti na walimwengu. Hakuna mlimwengu yoyote ambaye amejitangazia kwamba anatatua shida za watu wengine, hata akiwa ni tajiri kiasi gani. Lakini mlango wa Allah umeandikwa kwa maandishi makubwa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mlango wa Allah umeandikwa maneno haya, yoyote anayotaka kuomba aombe kwangu. Ushawahi kupita mitaani ukaona tajiri ameandika hivyo kwamba mwenye shida haje hapa, hata awe na pesa mpaka hawa hana kazi za kuzifanyia, lakini hawezi kuandika geti lake, bali geti lililobakia na maandishi hayo ni geti la Allah tabaraka wa taala. Muislamu kagonge kwenye geti la Allah tabaraka wa taala, upeleke shida zako na matatizo yako, ili Allah tabaraka wa taala apate kukutatulia. Angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala, aya hii imekuja katikati ya aya ambazo zinazungumzia ahkami siyam. Kabla ya aya hii kumetangulia aya tatu zenye kuzungumzia ahkamu siyam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya kwanza hiyo. Ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar.
Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya pili hiyo, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Ya tatu, aya iliyofuatilia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Baada ya hiyo ikaja aya moja yenye kuendelea na ahkami siyam, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kuna hikma gani ambayo tunajifunza katika hikma hiyo kupitia aya hizi na mtiririko wa aya hizi? Allah kataja aya tatu za ahkami siyam. Baada ya aya tatu hizo analeta masala ya kumuomba Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuomba Allah, Allah analeta aya nyingine kumalizia ahkami siyam. Tunajifunza nini kama Waislamu ndani ya kitabu chetu? Tunajifunza kwamba Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhan, pamoja na kufanya yote, lakini asisahau fursa ya dua, asisahau fursa ya kumuomba Mola wake tabaraka wa taala. Sisi sote tuna hawaij, sisi sote tuna matatizo. Tumeletewa fursa hii ya siku 30 kwa 29. Kwa nini zinaondoka zote? Siku 30 au 29 zinaondoka, lakini Muislamu hakunapo hata siku moja aliyotafarrah kumlilia Allah, ukweli wa kumlilia katika yale matatizo yake aliyokuwa nayo yanamsumbua. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani yaenda hiyo, siku zinasonga hizo, siku zinakatika hizo. Tuna fursa hii ambayo tunatakiwa tuitumie katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kabla haujatoweka. Embu fikiria ibada yoyote anoifanya mwanadamu na Muislamu katika mwezi wa Ramadhani ulipwa maradufu. Yawaje dua ambayo Allah tabaraka wa taala anapenda kupitiliza ibada hii ya kumwomba yeye. Mwanadamu anapotadharra kwa Mola wake tabaraka wa taala, akasukumiza shida zake kwake yeye peke yake, jambo hili linamfurahisha mno Allah tabaraka wa taala. Waonaje jambo hili la kunyenyekea na kumwomba Allah tabaraka wa taala ukalifanya katika mwezi bora kuliko miezi yote, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameusifu, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, mwezi uliopata ubora kwa sababu Ramadhani ambayo ni katiba ya kila Muislamu imeteremshwa katika mwezi huu. Mwezi uliopata ubora, ukaomba dua ndani ya mwezi uliopata ubora, kwa sababu ndani yake kuna siku nzito ambayo mtu akiafikiwa na siku hiyo, basi ni sawasawa daraja yake mbele ya Allah tabaraka wa taala kama mtu aliyofanya ibada katika miaka 83. Sawasawa na mtu aliyofanya ibada ndani ya miaka 83 au miezi 1000. Ndugu zangu katika imani, ni fursa adhimu wataka ukamwombe Allah katika kipindi gani? Kipindi gani ambacho kitakuwa ni fursa adhimu kushinda fursa uliopewa na Allah ambayo hii ya Ramadhani iko mikononi mwako? Wema wengi waliotangulia walikuwa wanapofika kwenye mwezi wa Ramadhani, wengi wao walikuwa wanafunga mpaka biashara zao, walikuwa wanafunga maduka yao, wanafunga migahawa yao, wanafunga ashghali zao, wanatafarrah kumuomba Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Full stop. Kama sikuchuma miezi 11 nitachuma mwezi mmoja. Ilikuwa itikadi yao hiyo. Kwa hiyo mwezi huu walikuwa hawatanii, tofauti na sisi Badala ya kumlilia Allah tabaraka wa taala na kufanya kheri mbalimbali katika mwezi huu, bado maisha yetu yanaenda vile vile kama miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Hivi ninavyokuambia kuna wengine ndo wanaingia misikitini. Hivi ninavyokuambia kuna wengine ndo wanajiandaa waje misikitini. Hivi ninavyokuambia kuna wengine wanasubiri hutuba ya pili ndo akimbia aje msikitini. Muislamu wewe utaziduka lini na fursa hizi adhimu ulizowekewa? Muislamu wewe kama ukuchuma miezi 11 utachuma hizi siku mbili zilizobaki. Kwa nini usizitumie kwa tafarrugh fi ibadati Allah wal a'mali saliha wal khairat wad da'awat? Kwa nini usizitumie siku chache hizi zilizobaki katika kutengeneza alaka yako na mahusiano yako mazuri na Mola wako tabaraka wa taala? Hebu niambie Muislamu, ni kipindi gani chengine utatengeneza ukaribu wako na Allah aliyokuumba? Lini kama sio mwezi wa Ramadhani? Ndugu zangu katika imani, kama tutazisoma aya hizi kuanzia aya ya 183 katika surati Bakara hii mpaka 189, tutajifunza kitu katika mpangilio wa aya hizi Allah tabaraka wa taala alivyoziweka. Katikati ya hukumu ya funga akaenda eka suala la dua, kwamba tuombe dua sana. Tuna matatizo makubwa sana, mengi sana, hakuna wa kuyatatua hayo isipokuwa Allah, na tunaashiriwa kwamba kipindi kizuri cha kumwomba Allah na kutatuliwa matatizo yako kwa haraka na Allah ni kipindi hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe anasema yuko karibu. Na kweli hata katika usulubu uliotumika kwenye aya hii umetumika kuonyesha kwamba Allah yuko karibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Fiili zote zilizokuja katika Qur'ani zinazozungumzia yasalunaka au kama hiyo wa idha sa'alaka, isipokuwa hii ya surati Bakara, zote yasalunaka anil khamri wal maisir, jawabu linakuja qul, sema. Angalia Allah anavyotufundisha kwamba yuko karibu katika mwezi wa Ramadhani kwa mwenye kumwomba, lakini yuko karibu kwa mwenye kumwomba na wakati mwingine wowote. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuulizia wewe kuhusu pombe na kamari. Allah anamwambia qul, sema, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie katika pombe na kamari kuna madhambi na manufaa, lakini madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Wayasalunaka anil jibal, wanakuulizia milima, habari zake zikoje milima? Faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie Allah ataisagasaga milima siku ya Kiyama. Wayadharuha qa'an safu safa, na ardhi ataiacha tambarare. La tara fiha iwajan wala amta, utoona wewe kienuko wala bonde, itasagwa milima yote. Imekuja faqul. Wayasalunaka inakuja faqul. Wayasalunaka an dhil qarnain faqul. Zote isipokuwa kwenye dua Allah tabaraka wa taala hakusema qul wala hakusema faqul. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuulizia waja wangu kuhusu mimi Mola wao, fa inni qarib. Kajibu mwenyewe Allah, hakumwambia mtume faqul inni qarib kama alivyosema kwenye aya nyingine za kuuliziwa. Maana yake kumeondolewa wasita kati ya Allah tabaraka wa taala na yule mwenye kumuomba. Anaposema faqul, maana yake kana kwamba mtume awe katikati ya Muislamu mwenziwe na Mola wake tabaraka wa taala katika yale ambayo wanaulizia au wanaomba. Lakini kwenye ibada Allah ameondoa neno qul kwa sababu alitaka maombi ya mtu yaende moja kwa moja, asipitie kwa mwenziwe, ili ujue kwamba Allah yuko karibu. Ameondoa neno qul, amejikurubisha kwako wewe. Saa yoyote ukiinua mikono umuomba Mola wako tabaraka wa taala, basi Allah na atakujibu maombi yako, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu dua ya mwenye kufunga haina pazia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathatun la turaddu da'watuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu maombi yao katu hayarejeshwi. Watu watatu: al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu; wasaimu hatta yuftir, wa pili ni mwenye kufunga mpaka afungue, maombi yake hayarejeshwi. Akiinua mikono limepita, akiinua mikono tu, ya Rabbi kadha wa kadha, limepita. Ambayo ndiyo hii saumu ambayo bado twaghafilika na neno na jambo la dua. Mtu wa pili huyo, aswaimu hata yuftir. Watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul madhlum allati yarfa'uha Allah fawqa al-ghamam wa yaftahu lahu abwab as-samaa, dua ya mwenye kudhulumiwa, dua ya mwenye kudhulumiwa ambayo Allah anainua kwenye mawingu mpaka anaifungulia milango ya mbingu, anaipeleka juu, hairudishwi. Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu, mwenye kufunga mpaka anafuturu. Na baadhi ya ulama wameashiria mawakin wal amkin allati fiha tujabu ad-da'wa, sehemu, baadhi ya sehemu wameashiria kabla ya jua kuzama, kwa mtu anapokuwa amefunga, kabla ya jua kuzama kwa muda mchache, jua limebakia muda mchache, maana yake imebakia dakika chache mwenye kufunga afungue. Kipindi kile ni muhimu mno katika kukubaliwa dua zetu wenye kufunga, ambapo kipindi kile wengi ndio wanahangaika kutafuta tende, wengi ndio wanahangaika kutafuta maji, juisi, yani mtu kila kipindi adhim, yeye ndio mtu yuko kwenye shughuli kupitiliza. Lait tungelijua na kufahamu thamani ya ule mwisho wa mchana kwa mwenye kufunga, tungejazana kwenye misikiti na kila mmoja akawa anamuomba Mola wake tabaraka wa taala, kwa sababu ni sehemu nyeti sana. As-saim hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka afungua, kipindi kile chote anajibiwa dawa zake, na hasa ile mwisho mwisho. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ina fursa kubwa sana. Ramadhani ina fursa kubwa sana ambazo wengi wetu tumeghafilika. Kilichobakia kwetu sisi ni kujizuilia kula na kunywa na matamanio. Waislamu wengi wanafunga hivyo, lakini hawagundui kwamba huu mwezi kuna fursa lukuki ndani yake ambazo Muislamu anapomaliza funga yake, anapomaliza mwezi wake huu, basi atakuwa ni msafi kama siku aliozaliwa na mama yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Ameangukia patupu, tena ameangukia yule ambaye anafikiwa na Ramadhani, akaishi ndani ya Ramadhani mpaka akamaliza Ramadhani, wala yughfar lahu, na asisamehewe dhambi zake. Na ni kweli kuna wengi hawasamehewi dhambi zao, kwa sababu yeye alichojua ni kujizuia kula na kunywa tu na kustarehe na mke au na mume, bali mengine yote yaliyobakia anayafanya. Anatukana, anasengenya, anadhulumu, anaiba, yote anayafanya. Bali ya hapo zaidi hana tafarruhu na dua hata siku moja. Yeye salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, kama yupo msikitini huyo mbio. Jamani, hizi mbio nyinyi tutaenda nazo mpaka lini?
Muislamu, tumekwenda mbio miezi 11, mwezi mmoja huu kujipanga, mwezi mmoja washindwa kujipanga katika kutengeneza mahusiano yako na Mola wako, mwezi mmoja. Assalamu alaikum, kama ataitoa ya kwanza, ya pili iko mlangoni, yaenda akimbilia biashara. Sawa, uenda kwenye biashara, lakini mbona biashara yako na Mola wako waiharibu? Hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim, hivi niwajulisheni biashara nzuri, biashara hiyo haitowatia mapesa kwenye mifuko yenu, haitii mapesa kwenye mifuko yenu, bal tunjikum min adhabin alim, biashara hiyo itawaokoeni na adhabu ya Allah yenye kuumiza. Mojawapo ni kutafarah katika dua, kumwomba Allah tabaraka wa taala na kumwabudu katika dua, kuhudhuria majalis ya Ramadhani, kuhudhuria vikao vya madarasa, kuhudhuria salatu tarawih, kusimama usiku kule nyumbani kwako, kuisoma Qur'ani kule nyumbani kwako, kuhimiza kheri, kila aina ya kheri. Siku zako za Ramadhani zatakiwa uzisheheneshe kheri mpaka ziwe full. Kwa nini waishi Ramadhani kama unavyoishi kwenye fungo mosi, fungo tatu, fungo nne? Kwa nini hutofautiki? Ramadhani ni fursa tuliowekewa. Tumlilieni Allah tabaraka wa taala. Na wallahi kama tungelitumia fursa zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi Ramadhani mpaka Ramadhani ingelikuwa twaona matokeo yake. Hatuna matokeo mazuri ya Ramadhani iliyopita, hatuna matokeo mazuri. Kama mpaka leo Muislamu achelewa salatul Jumaa, imamu yuko juu ya mimbari, ndiyo mtu ajikutakuta huko aja. Kama imamu kashateremka kwenye mimbari, mtu ndo akimbilia, bado hatutofunzika hata siku moja. Tutaishi hivi hivi mpaka tutaingia makaburini. Siku zote maisha yetu yatakuwa hivi hivi, miaka nenda miaka rudi. Hakunapo mwaka ambao tulifundishika na Ramadhani iliyopita. Pamoja tulijifunza mengi Ramadhani iliyopita katika kheri, lakini Ramadhani inakuja mpya inatukuta bado tuko mule mule, kwa sababu hatufundishiki. Hatufundishiki. Tutumieni siku hizi zilizobaki kumwomba Allah tabaraka wa taala atuongoze. Tutumieni siku hizi zilizobaki kumuomba Allah tabaraka wa taala. Tuna matatizo chungu mzima, hakunapo ambaye hana matatizo. Utakwenda yaomba katika kipindi gani bora kushinda Ramadhani? Katika kipindi hiki. Je, utawezaje kuomba wakati wote, saa yote wewe ni mwendo kasi, yani kwenye kheri wa kitwa kitwa, kuliko ukiwa kwenye lahwi na upuuzi? Yani Muislamu kwenye kheri huwezi kumkalisha hata siku moja, akitwa kitwa saa yote atakakimbia ende zake tu. Sasa huo muda wa kumwomba Allah utaupata wapi? Huo muda wa kujipendekeza kwa Allah utaupata wapi? Huo muda wa kutengeneza mahusiano yako na Allah utayapata wapi? Saa yote wewe wataka utoke nje ya msikiti, saa yote wewe wataka mbio tu ukakae kwenye vijiwe, washindwa kulitumia hata lisaa moja ukakaa itikafu kwamba leo nitaanza kukaa msikitini hata kama bado lile kumi la mwisho, lakini nataka nipoteze lisaa moja nisome Qur'ani. Nataka lisaa moja mimi nikae msikitini nimuombe Allah tabaraka wa taala, nimlilie. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, ukamkumbuka Allah ukubwa wake, ukamlilia Allah kwa makosa ulimkosea, ukamuomba Allah hawaiji zako mpaka machozi yakakudondoka.
Baada ya kuona ukubwa wa Allah na upungufu wako katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Yatakiwa ulie huku kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala amejitangazia kwamba yuko karibu mno na wenye kumwomba. Wa idha sa'alaka ibadi an, aya hii imeambatana na aya za Ramadhani, ni kutuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala mwezi wa Ramadhani anakuwa karibu zaidi, anakuwa mkarimu zaidi kwa waja wake. Pamoja siku zote Allah ni mkarimu, pamoja na Allah siku zote yuko karibu. Taraka shahawatahu, taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu asawmu li wa ana ajzi bihi. Allah anatuhurumia sana katika mwezi wa Ramadhani. Wewe angalia, sote sisi, kila mmoja kwa uwezo aliopewa na Allah, sote tumeacha chakula chetu cha asubuhi, sote, kila mmoja kwa kadiri alivyokadiriwa na Allah. Na sote sisi tutaacha chakula cha mchana, sote. Sio kwamba hatuna, sio kwamba twafunga hatuna vyakula, tunavyo. Na sote sisi tumekiri kwamba twaviacha kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Allah amejileta karibu mno katika huu mwezi wa Ramadhani kwa umma huu, kwa wale ambao wanaacha vitu vyao hivyo kwa mapenzi na kufuata amri za Allah tabaraka wa taala. Ajua fika Allah kwamba fulani ana stoko yake iko hivi full. Kuna watu wana stock, hata kama kula anataka ale mara 7 kwa siku, anakula mlo kamilifu kila mlo kwa siku, lakini vyote tumeacha hivyo kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kama tumekiri hivyo na tumekubali hivyo, sasa mbona hatulii kwenye makosa hivyo? Mbona hatuonyeshi utofauti wa maisha yetu na nje ya Ramadhani kwa kumlilia Allah tabaraka wa taala? Na kilio cha kwanza ambacho mtu anatakiwa mlilie Allah tabaraka wa taala kwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani ni kuchunga nyakati zake za ibada. Ni aibu, tena ni aibu, tena ni aibu. Muislamu ndani ya Aljumaa, mwezi wa Ramadhani, lakini anakuja kuchelewa. Hiyo dua utaiomba saa ngapi? Maana katika sehemu ambazo zinajibiwa dua katika baadhi ya riwayati ni siku ya Aljumaa. Katika siku ambayo dua ya mtu hairudi ni katika siku ya Aljumaa. Na hapo kwenye hiyo siku ya Aljumaa pia ulama wameelezea kwa aina tofauti tofauti. Baadhi yao wanasema ni kipindi kile imamu hajapanda kwenye mimbari kwa muda mfupi, ni kipindi kile imamu hajapopanda kwenye mimbari, mtu aja hutuba ya pili, mtu aja ameshapanda imamu. Uko ndani ya Aljuma, siku ambayo twatarajia tujibiwe dua zetu, lakini vile vile uko ndani ya Ramadhani, yani khairin ala khair, uko kwenye siku ya kheri kubwa, yawezekawa usikutane nayo tena kwenye maisha yako. Kana usikutane nayo tena siku hii ya kheri, Aljumaa, siku yenye kukubaliwa dua ya mtu, Ramadhani, siku mtu anapokubaliwa dua zake akiwa amefunga, bado wacheza. Wewe Muislamu aina gani? Ni kazi gani kubwa ya Allah iliyokuchelewesha kuja msikitini siku ya Aljumaa ndani ya Ramadhani? Kazi gani ya Allah uko nje uliokuwa ukiifanya Muislamu?
Mpaka ikakukosesha kheri hizi? Ni kazi gani ya Allah? Maana kazi ya Allah ndio yenye thamani kuliko kazi ya mtu mwingine yote. Kazi ya Allah ndiyo yenye thamani kuliko kazi ya mtu. Bali yeye mwenyewe ametangaza Allah tabaraka wa taala, wa idha nudiyati salatu fa idha nudiyati salatu min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Inapoadhiniwa, angalia mafundisho ya Kiislamu yanapokuwa na tanasuk. Inapoadhiniwa swala ya siku ya Aljumaa,
Imamu enda msikitini, sisi kwenda kufunga biashara zetu, au sisi kwenda kwenye mambo mengine kuweka vizuri kwanza ndio msikitini. Utafundisha nini Uislamu? Fursa hizi ambazo umewekewa maalum ziinue daraja yako mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini zijenge mahusiano bora kati yako wewe na Mola wako tabaraka wa taala. Hutaki kujenga mahusiano bora kati yako wewe na Mola wako. Hutaki. Siku zote wakwepa zile fursa. Fursa ikiwekwa hivi wewe na hivi, ikigeuzwa hivi wewe wageuka hivi. Hata siku moja wewe fursa zako ni za kutumia mahusiano mazuri na wateja. Hapo ndio wataka ile fursa ukipata kwamba huyu bwana huyu akichukua mzigo huyu, kama utampata huyu utamshika huyu ukimshika, yeye mzigo wake achukua milioni 80, 90 kwa mara moja. Huyu ukijenga mahusiano naye mazuri, huyu biashara yako itakwenda vizuri. Fursa kama hizo ndio tunazikimbia. Bwana, nimeambiwa yule kushika yule, fursa yangu itakuwa nzuri sana ya biashara yangu. Lakini fursa ambayo ni kubwa zaidi ya kutengeneza mawasiliano yako na mahusiano yako mazuri kati ya wewe na yule aliyekuumba, kakuletea mpaka mawasimul khairi, ili mja wake utumie vizuri katika mahusiano kati ya yeye na wewe. Lakini twapiga chenga huko enda huko, Allah kaeka huko fursa wewe kukutana nayo maisha mpaka wazee wakutane na fursa za Allah. Ulizikwepa fursa za Allah kijana, umekuwa mtu mzima, wazee bado fursa kupambana nazo mpaka ingia kaburini, unajutia huko, lakini itasaidia nini? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi shurafa wa ba'd. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ndugu zangu katika imani, tutumieni Ramadhani kama fursa iliyosogezwa karibu katika kumwomba Allah tabaraka wa taala. Hatujui kama tutamaliza salama, tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie katika hawa. Hatujui kama tutadiriki Ramadhani nyingine, ni siri ya Allah. Kwa hiyo kikubwa, tumia kile kilichopo mkononi mwako, usikitarajie kile kilichopo kwa mwenzako. Wenyewe wanasema usimwachie ndege ulioshika kwa kutumai ndege sita waliokuwa kwenye mti. Kwamba ngoja nimwachie huyu, nitafute niwashike wale. Huyu uweza kumkosa na wale kule usita pia ukawakosa. Kwa hiyo yule aliyekuwa kwenye mkono wako ndege ndio yule dili na yule yule. Kwa hiyo haya masiku tunayo mikononi, usiachie zile, kwa sababu hatujui huko mbeleni safari itakuwa vipi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an Abi Bakr wa Umar Wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nafis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.